Mheshimiwa Rais ya kufanya majadiliano na makampuni mbalimbali ya madini ikiwemo kampuni ya Barrick pamoja na Rais na mtendaji mkuu wa kampuni ya Barrick Gold Corporation Mark Bristow, ni kuwatangazia watu wote duniani kwamba sasa Barrick Gold Corporation na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameunda kampuni mpya ya pamoja inayoitwa Twiga Minerals Company Limited. Kama mnavyokumbuka, Machi mwaka 2017 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitutangazia wananchi wa Tanzania na dunia kwamba tuna mgogoro na kampuni ya Acacia iliyokuwa inaendesha ile migodi mitatu ya Bulyanhulu, Buzwagi na North Mara kwa vitendo ambavyo vilikuwa vinatufanya sisi tupoteze mapato na ambavyo havikufaa. Akaunda tume mbili, na baada ya hapo tukawa katika mgogoro mkubwa, na ndipo kampuni ya Barrick, mwenyekiti wao Profesa John Thornton alipoamua kuja nchini, na baada ya mazungumzo ya Profesa John Thornton na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakubaliana kuanza mazungumzo. Tumefanikiwa sana. Tulipoanza mazungumzo haya tarehe 31 Julai 2017, wako waliosema kwamba hatutaishinda Acacia, na kweli Acacia walitushtaki wakidai mamilioni ya pesa, na wako waliosema hizo kesi tutashindwa, tumekurupuka. Lakini leo haya nayoyasema, moja, yamedhihirisha kabisa kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na hoja, na hoja hiyo imefanikiwa kwa Acacia kufa, na kufa kwa Acacia na kuundwa kwa Twiga kulikowezeshwa na Mark Bristow na Willem Jacobs kumezaa nini? Moja, zile kesi zote London zimekufa. Wale waliodhani tutashtakiwa, tutalipa mamilioni ya pesa, imekufa. Acacia imekufa, madeni yamekufa, na badala yake sasa tunaanza ubia mpya sisi na Barrick chini ya kampuni hii. Naamini mpaka tarehe 15 Novemba shughuli hiyo ya mapitio ndani ya serikali kwa utaratibu wa serikali itakuwa imekamilika, na ndipo zile nyaraka nyingine zitatiwa sahihi, na zitatiwa sahihi sasa chini ya mwamvuli mpya wa kampuni hii ya Twiga Minerals Corporation Limited. Na kwa kweli nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mark Bristow na kumshukuru sana Dr. Willem Jacobs kwa sababu wao ni watu ambao wamekuja katikati wakanunua kampuni, wakaungana na kampuni ya matatizo ambao wao hawakuwa sehemu yao, lakini wao wakaamua tuyamalize. Vitu vyote vitasimamiwa hapa. Ndio tofauti kati ya Barrick ya zamani, the former Barrick, na Barrick ya sasa. The former Barrick ilisimamia migodi ya Bulyanhulu, Pangea na Buzwagi kutoka London. The new Barrick inasimamia migodi ya Buzwagi, Bulyanhulu na North Mara kutoka Tanzania na kupitia kampuni ya Kitanzania na kampuni ambayo imeandikishwa Tanzania yenye makao makuu Tanzania.
That I can assure you we in the Barrick team take very seriously, and we are very committed to working with your government and your people to prove that the trust that you have put in this partnership is well founded. So thank you very much, everyone, for making time to come out on a Sunday. I will just point out that this is something that I believe is the beginning of a voyage, not only between us and the government and people of Tanzania, but also between us as the responsible partner for operations in the Twiga Minerals Company and you as the representatives of